Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Much, and I believe too much in our capacity, okay? Because we have experienced play. Simba have 4 or 5 players in national team, okay? About that, I believe too much in our performance and in our result, in positive result. But every game new history for me. We need to seek focus for tomorrow, okay? Because in football don't have, I play well the last season, I was the best player, the best team, but football is now. If you have, for me, if you have a personality, if you have a talent, you can win. My objective, prepare a good strategy for tomorrow, okay, with my technical bench, and a show inside the pitch our capacity, just about this.
Another question? Yes.
Good morning.
Good morning.
My name is Seth from Rock TV. First of all, I would like to ask you this. How does it feel to be the first coach leading a team from Tanzania in this new African Football League? How does it feel as the first coach in Tanzania? And second of all, tomorrow you're going to play against Al Ahly, one of the club that when they always come at Benjamin Mkapa playing against Simba, it's always a difficult game. And two past games, Al Ahly lose here at Benjamin Mkapa. So how does it feel for you being a coach playing the third game, Simba versus Al Ahly, and all those two games past, Simba won the game? So how does that feel for you, giving up a win, and how are you going to take it?
Yes, listen, we have a good opportunity at home, outside, okay? And in Champions League, I don't have, now in this moment, important competition, don't have easy game, okay? But I believe too much in our job. For example, Simba in Premier League is unbeaten until now. We have around 10 months. It's very, very positive. After that, in Champions League, good performance the last season, okay? We score, for example, 7-0, for example. About what? About our talent, about our job. But every time Simba, with me and my players, we respect too much our opponent. Because football, you cannot win before game. You need to show your capacity inside the pitch during 90 minutes. But don't forget, tomorrow we have, I think, good opportunity for play with 12 players. Why? Because the fans coming. It's very, very positive for one big club, the same Simba.
I see the hand at the back.
Good morning. My name is Evans Mhando from Tanzania Broadcasting Corporation, TBC. I have two questions. One for you, coach, and one for John. Coach, first, we see Manula is coming for training last few days. You have a chance to play tomorrow. And John, mmekuwa na matokeo mazuri sana toka uanze kucheza Simba kucheza na Al Ahly hapa.
Evans, let's finish with the coach.
Okay. Listen, I'm very happy for play tomorrow with the Ahly, big team, good name in Africa. It's my job, it's our job, it's our life. You understand? For me, I played before as a player in Brazil national team, Maracanã full stadium. The same tomorrow. For me, with pleasure. Football for me is not stress, it's pleasures. Okay? For me, it's very, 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 very important. It's very positive for the club too, for the fans, because, my friends, football, we cannot talk too much. As a ready coach, I cannot talk too much before game.
I like too much improve inside the pitch during the 90 minutes. Okay, Simba, go give our maximum tomorrow for winning this game.
Another question. Bwana.
Good morning. My name is Ramadhan Ngoda from Azam TV Tanzania. Yes, my name is Ramadhan Ngoda from Azam TV. Coach, I have two questions for you. Yes, Coach. The first question is, as you well said that you are unbeaten so far in the Tanzanian Premier League, and you are on top of the table. Are you going to play with that in mind, or you really have to be extraordinarily cautious because you're going to play against one of the biggest teams in Africa as far as club football is concerned? Second question is, you have played with Kenneth Juma in your back line very comfortably in Inonga's absence, but the return of Henock Inonga, and we know that he played 90 minutes in DRC national team in the last friendly. How does that give you confidence for the return of your strong person in your back line?
Yes, you spoke well about the Enoch. Our center back is very important. I think I can use him tomorrow because for me is the best center back in Africa for me. Okay, I think it's good. It's good opportunity for use good balance. Okay, with the Enoch Shamalon. Okay, and reduce space, good compactness will be our objective. It's our style. Okay, but have 3 points for me is most important. Most important. Listen, our personality, our talent, and confidence. You understand? For me, it's nice. You'll be very, very important tomorrow. Okay? Confidence, personality, talent. Inshallah, tomorrow.
One last question to Coach ROBERTIHNO.
Hello, coach again. My question about Luis Miquissone. We know Miquissone didn't have many minutes last this season. If he available for Al AHLY match. And second question, we know Egongo, he is coming yesterday night. He is available also for Al AHLY match.
Yes, listen. I wait for tomorrow, and I go decide my 11 players tomorrow. But I'm very happy, I am satisfied with Luis, because Luis one fantastic player. Okay, smart man, okay, good education. Every day he come and give the maximum in the pitch. Okay, now it's good moment for Luis, okay? But I don't know. I don't know if I go start with him because, you know, football have strategy, surprise. I cannot talk for you what's my 11 players, okay?
Thanks, Coach ROBERTIHNO. That was the last question for Coach.
Utakuwa ni mchezo mkubwa kwa Afrika yetu na Tanzania kwa ujumla. Ni mchezo mzuri sana na nafasi kubwa sana kwa klabu yetu na sisi wachezaji kuweza kuonyesha kiwango kizuri katika mchezo huu, katika mashindano makubwa kama haya. Tunategemea kwenda kuonyesha mchezo mzuri na kuungwana kwa wapinzani wetu, ingawa tunajua mchezo huu utakuwa rahisi, kuwa tunaenda kucheza na timu kubwa yenye uzoefu katika mashindano kama haya.
Lakini tuna imani kubwa kuwa tuna timu nzuri, tuna wachezaji waliokuwa na uzoefu katika michezo hii. Kwa hiyo tunategemea kuweza kwenda kupata matokeo mazuri katika mchezo, na isitoshe tunacheza nyumbani. Ni mchezo wa mtoano kwa maana ya mchezo huu wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo tunahitajika kuwa tuanze vizuri ili tuwe na nafasi nzuri ya kuweza kuvuka. Kwa hiyo kiujumla mchezo utakuwa mgumu, lakini tunaamini katika maandalizi yetu kupitia walimu wetu wametuandaa vizuri na tunaamini tutaenda kufanya vizuri. Kikubwa tunaomba mashabiki zetu waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kuja kutupa support sisi wachezaji wao, timu yao kwa ujumla, na tunaamini tutaweza kuwakilisha vizuri na kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya mchezo na tuko tayari kuweza kuipambania klabu yetu kufanya vizuri.
That is Captain John Bocco. It not be easy. They are going to play against a strong opponent, but they are ready for the game. Questions? Yes, Evans?
Yes. Asante John. Kama ulivyosema kwamba hautakuwa mchezo rahisi sana kwenu. Hivi nyinyi kama wachezaji na kurejea kwa baadhi ya wachezaji kama alivyosema coach Henock Inonga, kunaongeza nini kwenye kikosi chenu kesho kwenye hiyo mechi dhidi ya Al Ahly ambao mna rekodi nao nzuri sana, mcheza nao mara mbili hapa, mmeshinda, na hata mara mwisho mlipocheza kule nyumbani kwao mliwafunga goli moja, tofauti na mara nyuma ambao mlipoteza goli mbili.
Uzuri michezo kama hii kwa wachezaji ni michezo ambayo inakuwa wazi zaidi kwa upande wa motisha, kwa mchezo wenyewe unakupa unampa motisha mchezaji. Na ukiangalia timu yetu ni timu yenye wachezaji wazuri. Tuna timu, hatuna wachezaji 11. Kila mtu anayepata nafasi katika timu yetu huwa siku zote uko tayari kuweza kuipambania klabu na kuweza kusaidia tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo kwa mfano kwa Enoki alikuwepo kaumia, hiyo ni furaha kwetu sisi kama wachezaji kuwa mwenzetu amepona na atajumuika katika mchezo. Kwa hiyo mwisho wa siku ni mwalimu mwenyewe atafanya maamuzi katika mambo yake ya kiufundi, lakini kiujumla kwa sisi wachezaji tupo tayari kwa ajili ya mapambano, kwa ajili ya huu mchezo, na tunaamini kabisa kwa nguvu tutaiweka na Mungu atakapotusaidia tutaweza kufanya vizuri.
They have good players with the good qualities. Anyone can fight for the club.
Kapteni, kwa mara ya kwanza kwenye ardhi ya Tanzania mashindano haya yanakwenda kuchezwa na hii ndio mechi ya ufunguzi. Wewe kama mchezaji kiongozi na wachezaji wenzio kwa ujumla, mnazungumza nini kambini kuelekea mchezo huu, hasa ukizingatia mnaokwenda kucheza nao hamjawa na matokeo mazuri sana ya kuwatoa, kwa maana mmekuwa mkiwafunga hapa, lakini mnapokwenda Misri inaenda kuwa mechi ngumu zaidi?
Kwanza ni kitu cha kujivunia sana kwa nchi yetu na kwa wapenda mpira wote, kuweza kupata nafasi ya ufunguzi wa mashindano haya katika ardhi ya nchi yetu, na tuna jukumu kubwa sana sisi wachezaji kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo, kwa sababu ni mchezo wa kwanza na kama nilivyosema ni mchezo wa mtoano na tunacheza nyumbani. Kwa hiyo katika aina ya michezo kama hii mkianza vibaya nyumbani, maana yake mnakuwa na asilimia kubwa ya kutokusonga mbele. Kwa hiyo kiujumla tupo tayari kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo kupitia maandalizi yetu. Tunaamini Mwenyezi Mungu atatusaidia kesho tutaweza kufanya vizuri.
One last question.
Kapteni, mnaenda kucheza mchezo mkubwa Afrika na dunia inawezekana pia. Kwenu nyinyi kama wachezaji inawapa ugumu kiasi gani au hamasa kiasi gani kuelekea mchezo wenyewe wa kesho?
Mchezo ni mgumu kama nilivyosema, lakini kiupande wa pili mchezo kwa aina ya timu tunaenda kucheza na mashindano ni kama hamasa kwetu sisi wachezaji kwa kuweza kufanya vizuri, kwa sababu tunacheza na timu kubwa na pia sisi sasa hivi ni moja ya timu kubwa Afrika. Kwa hiyo tunahitaji kuweza kufanya vizuri tuweze kuwakilisha timu yetu vizuri. Kwa hiyo binafsi kwa mchezaji mmoja mmoja anahitaji kufanya vizuri, na kiujumla kama klabu tunahitaji kufanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni kufanya vizuri kwa mchezo wa kesho, Kupitia maandalizi yetu tuna imani kabisa kwa 100% tutaweza kufanya vizuri katika mchezo huu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.